Ayayaya, habari gani rafiki? Karibu sana katika mpango poa wa hadithi, eh? Hadithi nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Dili Nono. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, kwambie tu kwamba upo mahali salama na usitoke, kwa sababu kuna vitu vizuri sana ambavyo nimekuletea siku ya leo. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Well, tujikumbushe tu haraka haraka, lakini kwa we rafiki ambaye labda ulipitwa na zile episode zote zilizopita kuanzia namba 1, unaweza ukaingia saa hizi YouTube, andika Juma Ngoma PF, alafu rudi nyuma, utaona kuanzia episode ya kwanza ya hadithi hii hapa ya Dili Nono mpaka leo tutaendelea vizuri kabisa. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba tulishia pale ambapo Swedi akiwa na mtu mzima Toby ndani kwake katika lile geto lao na nini, mara baada ya kutoka kukutana na Mangi pamoja na Johnny kule wakihangaikia mchongo wao poa kabisa wa kuuza lile jiwe. Lakini sasa baadaye pale mwisho mwisho kabisa tuliona Swedi akiwasiliana na mpenzi wake yani Swaumu, huku na huku akawa Swaumu amegusia kwamba ana kaka yake ambaye anaishi Melelani, lakini atakuja siku ya Jumamosi huyo kaka yake. Kwa hiyo na pale pale ndipo ambapo tuliishia. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba huyu kaka yake kutoka Melelani, Swaumu aligusia kwamba anafanya biashara ya kununua madini. Sasa na hawa nao wana madini. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Labda tulikuwa tuna maswali kwamba atashawishika Swedi kuweza kumuuzia kaka wa mpenzi wake haya madini au la. Leo ndipo ambapo sasa tunaendelea sasa kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea mara baada ya Swedi kumaliza kuzungumza na Swaumu. Sawa eh? Oh jamani, oh damu yangu, my blood. Okay, nasema baada ya kupata taarifa kwamba kaka wa Swaumu ni mfanyabiashara wa madini, Swedi ilibidi afanye mazungumzo na Toby, kwani siku hiyo wote walikuwa hawapati kabisa usingizi. Kama nilivyokuambia, mimi yule Mangi nina wasiwasi naye sana. Hata hiyo kesho bado nafsi yangu ina sita kwenda kukutana naye, alisema Swedi. Na Toby akawa anamwambia kwamba siku zote ukitaka kufanya jambo ukaona moyo wako na sita sita hivi, basi ni vema kuacha kabisa kulifanya. Lakini kumbuka kwamba tayari Mangi tumeshamuingiza kwenye Dili letu. Ina maana kwamba tutafanyaje sasa ili tuweze kumtoka? Hata tuonaje endapo tukimtenga kwa staili hiyo? Aliuliza Toby. Kwa kesho hapana, tusiende popote. Wakitupigia simu tutawaambia kwamba mimi ninaumwa, nikipona tutaendelea na biashara. Naona ni vema tukifanya hivyo ili kesho nifanye juu chini niweze kukutana na Swaumu, yani Swaumu aje hapa geto ili tuzungumze zaidi kuhusu huyo kaka yake wa Melelani. Hilo lilikuwa ni wazo la Swedi, naye Toby akawa amelipitisha kwa 100%. Kesho yake Swedi alifanya jitihada za makusudi ili aweze kukutana na Toby. Toby sasa naye, yani Toby ilibidi afanye naye pia juu chini ili shemeji yake aje pale nyumbani, kwa sababu Swaumu alikuwa design kama analeta leta uzuri hivi. Shemeji, njoo, kuna DILI nono sana, tunahitaji ushirikiano wako. Alisema hayo Toby alipokuwa anawasiliana na shemeji yake, yani Swaumu. Aliposikia hivyo, Swaumu aliona ni vizuri ikiwa atafika na kuwasikiliza vijana hawa. Inawezekana wakawa wamekuja na kitu tofauti. Oh jamani. Sasa mimi natoka kidogo, mtakachokiongea utanijulisha. Toby alisema maneno hayo mara baada ya kuona muda ambao Swaumu alisema atakuja kwenye geto lao umekaribia. Alitaka kuwapisha wapendanao hao. Wewe usitoke bwana. Sasa unatoka unaenda wapi? Leo sina mchongo wowote wa mapenzi. Tunataka tuzungumze kuhusu hili jiwe. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukawepo. Okay, poa, hakuna tatizo. Toby alirudi ndani. Wakawa wanamsubiri sasa Swaumu wao, mgeni rasmi huyu, ili waweze kuzungumzia mchongo huo wa almasi. Swaumu aliwasili na akawa amepewa pale taarifa zote kuhusu lile jiwe. Pia akawa amepata bahati ya kuliona na kulishika. Swaumu kama Swaumu hakutetemeshwa sana, kwa sababu habari za madini yeye zilikuwa zimempitia kushoto kabisa. Aliona ni kitu cha kawaida tu, na lile lilikuwa ni jiwe kama mawe mengine, isipokuwa ili aliona yeye linang'ang'aa, lakini yote ni mawe tu. Swaumu ni kweli kaka anaweza kuwasaidia. Alafu huyu hapa yupo online, ngoja nimpigie. Swaumu alimpigia simu Jimmy kupitia WhatsApp. Alimweleza kuhusu lile jiwe. Jimmy alishtuka sana, maana alijua thamani ya madini ya almasi. Hebu fanyeni kitu kimoja, pigeni picha hilo jiwe alafu mnitumie sasa hivi. Jimmy aliomba picha tu ya jiwe. Basi haraka Toby na Swedi walishughulikia kupata picha nzuri, kisha wakamtumia Jimmy. Baada ya kupokea picha, Jimmy alitoweka online. Ila Picha ile ilionyesha ni tayari ameshaitazama, yaani ilikuwa imemfikia, ameiona, alafu ndio akatoka online. Walikaa kusubiri majibu kutoka kwa kaka huyo wa Swaumu hadi wakachoka, wamekaa we wakakaa mpaka mbona mtu mwenyewe areply, kuna nini hapa? Inawezekana simu yake imezima chaji. Wote sasa waliwaza namna hiyo. Oh jamani, nini kitatokea? Hii hapa ni episode ya 16 ya hadithi ya Dili Nono. Mambo yanakuwa mambo tayari hapa. Kaka wa Swaumu naye ameshirikishwa, huyu anaitwa Mr. Jimmy katika mchongo huu hapa wa madini ya almasi. Je, nini kimemfanya atoke online? Kuna usalama wowote hapa? Na kama kumasi, jibu gani atatoa? Hayo yote tutakwenda kuyafahamu katika episode ya 17. Cha msingi tu hakikisha kwamba unakutana na mimi, itakuwa ni Jumapili ijayo hapa hapa ndani, ili tuendelee kusonga na mpango poa kabisa wa hadithi yetu ya Dili Nono katika episode ya 17. Usitoke kwenda popote na kuja kwa ajili ya kitu kizuri kizuri sana. Well. Tunamaliza na mpango poa wa love messages kama ilivyokuwa kawaida yetu. Message nzuri kabisa hizi, message za mahaba. Leo nina message mbili kama ilivyokuwa kawaida. Message ya kwanza hii ni ya pole na kazi. Sijafanya kwa muda mrefu sana message za namna hii. Message ya pole na kazi, yani kama bibi wako nini mchapa kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima umpatie maneno fulani sio kwamba unamjali sio yeye tu, lakini unajali pia na zile haso zake, sawa eh? Oh jamani. Kwa hiyo nyingine hii ni ya kumtumia mpenzi ambaye upo mbali naye, sawa eh? Ukiwa unazihitaji hizi message, fanya kitu kimoja rahisi sana damu yangu, niandikie jina lako sahizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama ukiwa unahitaji hizi love messages, sawa eh? Nitumie saizi jina lako na mahali unaishi, andika tu message jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hiyo iko WhatsApp pia, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kinakwenda poa sana. 0755 99 55 29. Upande wa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF, YouTube ingia tu YouTube andika Juma Ngoma PF utanipata. Usisahau tu kusubscribe channel hii kwa sababu ina vitu vingi sana vizuri. Hadi wakati mwingine, hadi Jumapili ijayo, niite Juma Ngoma. Asante sana damu yangu.